Nataka kuwekelea hapa kila mtu aone.
Sawa.
Hata pia mimi nataka fans wangu waone.
Sasa alafu kusikiza wewe ndio unasikiza ama?
Sawa. Nitasikiza tu, ina shida.
Aha.
Ama naweza weka, nikiweka simu inaweza sikika?
Mtaka kuweka nimwambie aongee huyu.
As in fans. Eh,
Ah, basi vile mtataka.
sawa. Juu tunataka fans pia wao wasikie kwa nini.
Nataka nimalize.
Ni mzito kwani?
Sasa hiyo chupa ikipasuka?
Kishapasuka. Hizi pasuka.
Sasa Obina Conny
Umuoni iko ndani.
Yeah, kuna kitu tingika tingika huko ndani. Hello, what's up guys again? Welcome again to LEVYNE TV. So guys, today I'm here with another hot episode. So guys, penye mko hapa mnaniona hivi, niko shocked zaidi. So Obina ameniita hapa. Obina ameniita hapa kaniambia, bro, nataka kufanya ile kitu. So mimi ni nani? Mimi kama kawaida niliwaambia mtafute popcorns, mjiseti, mngojee mbele. Mngojee tu episodes zikuje kukuja. So Obina ameniita hapa kaniambia kuna mtu ako ndani ya chupa. So na mimi nikasema sijaiona mtu akiwa ndani ya chupa, nikaona then wacha nikuje hapa nani wako ndani ya chupa. So guys, if you are here for the first time at LEVYNE TV, nifanyie tu kitu moja tu, favor tu moja. Guza subscription hapo, guza subscribe hiyo, guza subscription, like hii video, nipatie comment yangu, niambie unajifeel aje ukiwa ndani ya LEVYNE TV. So guys, mkiangalia kando yangu niko na Ramsey, niko na Obina. So mimi nataka kujua nini kinaendelea hapa, na nikamwambia kwamba to my family wenye wanawatchingi online family pia wanataka kujua nini inaendelea. Juu niliwaambianga anything itafanyika atakuwa nawaletea. So guys, venye mko hapo mnangojea muone mtu akiwa ndani ya chupa guys, pia mimi ndo niko hapo hivi nikingojea nione mtu akiwa ndani ya chupa. So stay tuned, usitoke, usiguze hiyo net back kama utoke. Weka hapo tu, stay tuned. Wewe nipatie your comments, toa your view, like hii video, subscribe kama hujasubscribe tufike 70K, alafu tuende hadi 100K na tazidi kushukuru. Ramsey, mambo vipi?
Yes. Mambo yangu poa, fresh kabisa.
Obina, how is you?
Yes bro. I'm perfectly fine. Yeah, I thank God for everything. Sure.
Aisha ni wapi? Mimi najua kizungu ni jidingi na kizungu.
Bro, unaweza ongesha pia kizungu.
Uko unaniongea na kizungu.
Okay,
Sema
hey Ramsey, how are you doing?
I'm perfectly good. I'm fantastic.
Okay, then I think you should take this mic then talk to the family.
Okay.
Tell them what has brought us here. Eh? Yeah, in English. Eh?
In English? Hapo utachoma. Anyway guys, mko aje? Hope mko fiti. Kama kawaida mnajua mimi sijui kizungu, so acha tu niwasalimu tu venye najua. Miss, kama kawaida tunasemanga like kama umenimiss ama kama wewe unajua ile kitu unafanya nini, unatuma kale ka emoji. Hiyo ndio inaonyesha upendo. Lakini kama mko poa, by the way, pia mimi nashukuru Mwenyezi Mungu niko poa. Na pia kama mko poa pia namwambia Mwenyezi Mungu kwa kuwajalisha kuwa na tumrudishie shukrani Mwenyezi Mungu. So siku ya leo tuko hapa hivi, at least tuko na tabasamu, mashabi na furafura kiasi. Mashabi na furafura kiasi. So ukiona tukiwa hapa, mimi ni simu nimepata bana. Nikasema like hii umbea sitakosa kufika hapa. Juu nasikia leo ni kumoto manze. Ni kumoto, kumewaka kabisa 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 kabisa. Nasikia kuna mtu ako ndani ya chupa. So mimi nataka kushuhudia, juu mimi hizo zingine nimejionea, lakini kufika kwa hii ya chupa, hii ya chupa sijaiona. So ndio maana mimi niko hapa, pia mimi nishuhudie, nione tu mtu akiwa kwa chupa. Na pia nakuomba tu ukiwa hapa usitoke bana. Tucheke sisi wote, tufurahi sisi wote, though kuna mwenye anaumia. But sasa unajua kama sisi wenye tumefanyiwa vitendo mingi hivyo, ni furaha kwetu zaidi tukiona pia wenyewe wenye walitufanyia hivyo wanapata adhabu pole pole. So tukae tuned bana. Tuone mtu ndani ya chupa. Sasa sijui amekaa design gani. Na akiwa na haga ametosha ndani?
Kitu rahisi hiyo manze. Kabisa.
Ametosha ndani, unajua alikuwa na haga.
Vizuri vitu hufanyika.
Umemsukuma ndani ama ameingia ingiaje hapo ndani?
Hayuko tu hapo ndani. Hamna pale ambapo amekuwa mdogo, hamna.
Walai Obina, mimi nikienda kwa ukinionyesha nipate mtu hayuko kwa hiyo chupa.
Kwa mimi nishasema kitu ya kweli
Hujaongea uongo lakini nakuweka kwa uteo na kurudisha kwenyu Nigeria.
aje mnang'ania passport zangu na visa basi.
Walai.
Bro, hiyo chupa inatingika tingika.
Na mbona inatingika?
Nishaambia kuna mtu ndani, kuna msikii.
So unaonyesha kwa kamera, si ndio? Ndani kila mimi nataka kila mtu aone. Guys, mimi niko hapa kwa ajili yenu. Mnaona ndani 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 ndani.
Nitawaonyesha.
Nataka waone ndani.
Nitawaonyesha. Hamna shida.
Sasa kuliendaendaje ndio huyu akaweka huyu mtu kwa chupa? Hebu muulize maswali kama hiyo.
Yeah, so guys, I'm shocked. Mimi nimeshtuka, naogopa, but Obina umesema kwamba mimi nisiogope, there is nothing yenye inaweza fanyika, si ndio?
Hamna kitu inaweza fanyika, lakini usiguze. Yeah.
So bro, tukiwa na hapa jana, kuna chupa ulikuwa nayo ilikuwa different, sio kama hii. Ilikuwa a bit different. So mbona ukaamua basi umetumia hii chupa kutumia ile ingine?
Mimi najua kiini ambacho nimetumia hii chupa. Maana hii chupa imetumiwa sana na wale ambao wana nguvu za yani imetumiwa sana na waganga wengi. Ndio maana wanatumia hii chupa. Maana ile ingine nina reason mbona sikuitumia. Yeah.
So nimesikia ukiniambia kwamba sijui niseme shika hii simu bro, ama acha nikushikie. Bro, niko confused.
Shida nini bro?
Shika tu simu,
Eh?
Shida nini?
anaweza shika simu ikageuka imeingia kwa tumbo.
Eh? Pia mimi niweke ndani ya chupa, unajua naweza weka hivi.
Hamna, maana hii haiwezi dhuru mtu. Unaona hadi inatingika. Hii haiwezi dhuru mtu hiyo.
Sasa yeye ndiye anataka kutoka mwenye ako ndani.
Anatoka enda wapi?
Na mbona inatingika tingika?
Ah, si anacheza huko ndani. Yeah.
So, okay, Obina. Kitu cha kwanza, mi kwanza before ni najua mafans wamekuwa hapo walikuwa wamenikujia wengi, wengi. Levyne, unataka kutupatia namba ya Obina, nini nini, watu wameniingilia. Nikashindwa like what's happening. Waambie wewe peke yako wasikie huko.
Okay. Wale ambao mnang'ang'ania namba ya Obina, nitawaeleza kitu moja. Kwanza kabisa Obina sio mtu mbaya. Nanyi mfans mnaelewa sana. Maana kuna watu wanafaa wapitie hilo dhuluma. Wapitie hizo vitu. Wapitie ile mambo asali wanapitia ndio washika adabu. Maana kuna vijana huko wana viburi. Najua kuna vijana huko wana viburi sana kama kina Sally. Kuna kina Sally wengi sana. Kuna wacha niseme magoliga wengi sana, ndio maana watu wengi wanang'ang'ania namba yangu. Kwa wale ambao waliobahatika kuipata, basi hamna shida. Kwa wanawake wengine wanasema oh, basi mimi si reply text zao. Kama si reply text yako wewe jua basi ndaifikia. Siku yako itafika tu, maana siku yako maybe haijafika. Uelewa? So wale ambao mnaomba Levyne number, sidhani kama Levyne anaweza kupatia namba. Yeah. Najuaje? Maybe hata pia ana namba yangu ya WhatsApp.
Yeah, unajua watu wengi wamekuwa wakiniuliza like Levyne, mbona ni mbaya, mbona unataka kupatia namba Obina? Tumeomba namba hapa hivi. Like in my inbox wote amekuja about 200 people.
Okay, mimi nitasema ukweli kwenye kamera. Namba yangu ya WhatsApp Levyne hiyo ana. Naambia mafans hana kabisa. Ile namba Levyne yako nayo ni namba yangu ya Airtel. Ndio Levyne yako nayo, lakini namba yangu ya WhatsApp Levyne hana kabisa.
Sina namba yake guys. So okay, unanirusha mawe, unataka kunipiga mawe na shida like we?
Hana. Najua maana watu wengi wanasuffer, watu wengi wanapitia shida mingi huko nje.
Eh?
Zile shida ambazo sisi tunapitia ndio hizo hizo shida ambazo vijana wengi wanapitia huko nje.
Wanazipitia. Yeah.
Yeah.
So bro, back to the chupa case.
Yeah. Hamna shida.
Ramsey unataka kuepa?
Mimi unaona penye nimekaa?
Unajua mimi naona hapa Ramsey unajua niko hivi but nasikia kuna shaking inaendelea, ni kani Ramsey
Mimi unaona penye nimekaa? Mimi penye nimekaa.
Kile ambacho nitawaambia nyinyi, pelekeni maneno pole pole. Maana yake ya basi Conny yuko ndani. Yeah.
Bro, umesikia mtu ako ndani Conny.
Conny. Hale ule mwenye niwaambia ni mfupi hivi kama mtungi ya gas. Nasikia ndiye amewekwa na alikuwa na haga.
Okay. Ndaeleza kile ambacho nilifanya nikiweka pale Conny. Nikiweka pale ni kama nimekuweka kwa dunia ambayo mimi mwenyewe naweza kucontrol. Waelewa?
Sasa basi kaite ka. Tumia K K. Ndio kalikuwa kadogo.
Sasa hivi ni kadogo.
Tumia K. Tumia K K.
Sasa ndio nasema kwa pale ambapo nimeweka Conny
Ukisema K. Kakoni.
naweza ka control yani.
Hapo umeuliza sasa.
Anaweza ka control kwa njia yangu yenyewe mimi nataka. Maana hizi ni control huyu. Uelewa? So sasa hivi haizi tumika. Kwa wale ambao niliwaambia Sally naye basi sasa hivi anaweza ongea, lakini bado tu ni mbuzi. Lakini kile ambacho mimi nishamkamilisha. Mtafika huko basi mpata update, najua leo mtapigiwa simu. Mwambie basi Sally amemea miguu. Miguu ya nini ya basi ya mbuzi. Yeah. Pole pole na kile ambacho mimi nitafanyia Sally, nimempa masaa 20 na masaa 48. Jana ilikuwa 48, basi mbaki 24.
Mtapigwa simu kwanza miguu. Na kile ambacho mimi nisema nitamfanyia siwezi kisema mbele ya kamera. Unaelewa? Ni vitu mingi sana zenye siwezi sema mbele ya kamera manake nikisema hivi basi nitakuwa nawapatia hint na clue ambacho watatumia kunifight mimi.
Yeah.
Yeah.
So Obina, kuna watu pia wengine wamekuwa wakisema kwamba like Obina, mbona uchawi sana unajua, akasema kwamba ukifanya a one mistake huu uchawi utakugeukia. Wewe nadhani utaendelea kuweka ndani ya chupa, utapata peke yako umeingia ndani ya chupa. Jambo hilo ni kweli ama ni uongo?
Kile ambacho ya nimeona watu wengi wameniuliza pale kwa comment. Maana wengine wana refer ma channels zingine mimi sielewi. So kuna mtu basi alikuwa anafanyia watu channels zingine siku moja tukamgeuka. Kwanza kabisa unafaa utii amri za mganga wako. Elewa? Si ati mimi nazitii amri za mganga wangu forever ama milele. Nazitii hizo amri maanake niko na yeye ananisaidia kwa ile wakati.
Bro, na huyo mganga ako aje close na ni mtu uko related ama vipi?
Na
Kwanza kabisa mimi simfahamu na
huyo mganga ni wa kike ama wa kiume? Eh.
Bro Ramsey.
Hakuna jibu nasema.
ya, hiyo swali la msa ameniuliza, nimeona mafans wengi wameniuliza sana. Mimi nitaijibu. Huyo mganga basi sio kike.
Si wa kike.
Ni wa kiume.
Oh, ni wa kiume. Eh.
Sio mtu mkubwa.
Eh. Babu.
Sio mbabu huyo.
Eh. Si mkubwa, si mbabu, kijana tu.
Kijana mdogo tu. Kijana mdogo tu. Sidhani kama alifikisha miaka 35.
Na ulimjua aje wewe kwanza?
Hiyo swali baraga bro.
Eh?
Swali baraga hizo siwezi jibu.
Oh.
Kwa kamera bro.
Bro, umeelewa swali balaga ni gani?
Eh, swali ngumu. Ama ni
Yaani hilo swali baraga kwa kizungu wanasema rhetorical question.
We, yale.
kizungu napotea.
Yaani swali ambalo halina majibu.
La kujijibu tu like sivyo tu.
Oh, lakini unajua mimi ukiongea kizungu unaniaibisha bwana.
Basi pole brother.
Eh.
Oh, kile ambacho watu wameulizia sana kama mganga ni wa kike basi ama wa kiume, ni wa kiume. Ndaambia hivyo. Jana mimi yule umesema tu uganga utarudia, basi huwezi. Maana protection yangu sio ya Kenya. Protection yangu ni ya Nigeria na nilifanya nikiwa mtoto sana. Maana sasa hivi kuna watu wengine nikiwaambia nimemaliza miaka kadhaa sana bila kugonjeka. Huwezi elewa. Hivi mimi nilimeza dawa kitambo. Mimi nitakueleza nimeza dawa kitambo. Maybe ukipata mimi nagonjeka basi hizi mimi mwenyewe basi nimemess. Lakini hata nigonjeka basi nimepigwa na majini nini, hizo vitu hazipo.
Hazipo.
Hazipo kwa maisha yangu.
Bidhaa, dawa za kienyeji huwa powerful. Ni ukweli? Dawa za kienyeji ukicompare na modern nini kienyeji zikuwa powerful.
Kiukweli kienyeji kwa powerful. Nakwambia, alafu zile modern ni zile zinafanya kazi but kwa muda mrefu.
Ndio ikue.
Sio instantly.
Yeah.
Uelewa?
Yeah.
Yeah.
We? Rapti.
Mm. Kuna mtu alisema huku ni kumoto manze.
Yaani nimeanza kusikia usingizi. Sasa kwa hiyo chupa inanifanya naanza kusikia usingizi ama?
Wapi, hii chupa ina madhara nayo. Ina madhara na mtu yeyote.
Sasa ukibeba hiyo chupa si nzito, maana mtu wako hapo ni binadamu.
Sio mtu kama mtu.
Eh, kamtu.
Si ushanieleza mimi nifanye hivyo.
Eh, kamtu.
Kama mtu ya basi mbona
Na kuna kitu
Oh, si kazito.
umeita mtu?
nimesikia ukiniambia kwamba hiyo chupa haifai kuonyeshwa light. Nafaa tunazima kama ni mwangaza nazima mwangaza na onyeshe tu hata light si mingi.
Kabisa
Mbona hivyo?
kwanza kabisa. Nuru wa gizani. Nieleza. Na utaka kujua kitu ambacho kina glitter ama kitu ambacho kinaonyesha umaarufu ama kinaonyesha, acha niseme uhai. Basi kionee gizani. Unaona?
Na mbona dem mrembo huwezi muona kwa giza?
Kile ambacho nitatumia hivi ya basi.
Ramsey.
Utapata nitatumia hivi, acha nitumie Kiingereza basi. You can get CCTVs. CCTVs can trap demons, but someone's eye cannot trap.
Yeah, that's true.
Yeah, even a camera can trap a demon.
Like the episode ambayo tulifanya ilikuwa juzi.
Kwa juzi
Yeah.
Yeah, camera ama CCTV inaweza.
ya IG.
Sisi hatukuona kitu chochote, but the moment tuliweka on the camera tuliona like there was something.
Hivyo ndio nitakueleza basi. Ndio nimekueleza nuru wa gizani. Yeah.
So ukitaka kujua dem mrembo unaenda kwa giza.
Sijasema hivyo.
Mm.
Maana sio kila kitu kinalinganishwa pale.
Oh.
Ukitaka kujua, Ramsey kanipeleka tena kwa mapenzi.
Ah, si mapenzi, maswali tunajua wewe mtu wa msemo, unataka kujua.
Na mapenzi ndio pale.
Unaona eh, usio kujua dem mrembo lazima uende kwa giza.
Mimi najua Ramsey kati ya wasichana wa Kenya.
Eh.
Kabisa. Wasichana wa kike wa Kenya akawatetea kabisa.
Na Wakenya mimi nawapenda by the way, nawapenda mademu wa Kenya wazuri isipokuwa tu Sally na Conny.
Mimi nawapenda pia. Nawapenda pia lakini kuna Sally na Conny.
Eh.
Kabisa maana wengi wao wanasumbua pale kwa comments.
Ninataka uoe, hata nataka tena bado urudi tena uwe mmoja.
Basi acha nichukue muda.
Muda.
Maana sasa hivi acha nipone.
Eh.
Ya kimaisha wangu maanake mi nilikuwa na ndoto zangu ni kuwa Mkenya. Siwezi danganya. Maanake marafiki zangu wengi, makazi wangu wengi wa Nigeria, wengine wameoa Kenya. Mimi tu ndio niliangukia, sijui niliangukia nini. Niliangukia.
Unajua njia hata njia ikatangi mwizi. Sasa hukujua bro. Kwa hilo kwanza pole. Wewe na ndugu yangu hiyo ni poleni kwanza. Ilifanyika lakini sasa hiyo ni
Aishafanyika maanake atalipa.
Analipa saa hizi.
Atalipa lazima.
Wewe sister anaweza itikia hapo na
So acha nikuulize like venye ako hivyo ndani eh? Like ulisema kwamba nikiweka hiyo chupa katika masikio yangu nitasikia everything chenye anasema.
Ukiweka chupa kwa masikio yake, unataka kusikia.
Yeah.
masikio yake ya
Like, mimi sitaki kusikia for now. But uliniambia kwamba hiyo chupa nikichukua niweke hivi akiongea nitakuwa nasikia mimi.
Kwanza kabisa natumai mnaelewa sana ile
sauti yake.
natumai mnaelewa sana kile ambacho nilisema mwanzoni.
Oh.
Mimi mwenyewe ndio namcontrol sasa hivi. Unaona?
So ukimwambia ongea ataongea tu.
Nikimwambia ongea ataongea. Mweka basi ataongea, maanake yuko. Unaona? Huko ni alijifanya, sijui nitakaita kakoni ya basi. Kalijifanya aonekana kana kiburi sana kuliko wengine.
Kana
Maanake kuna mwanzo na tukuja kaanza kugundua, basi huyo Obina, mbona Obina haongei? Ya maanake mimi hupata kila kitu ambacho ananiongelea. Ndio maana mimi nilikwambia Andy Sally mimi sitamfanyia kitu yoyote. Na niamini. Basi ukimtembelea umuulize atakukataza. Ataongea vizuri. Atakukataza hata atakuwa willing kuonyesha wazazi wa huyo Sally. Yupo sawa huyo sasa mama.
So tukienda sahii atuonyeshe tu.
Ashajielewa. Najua vile amefanya ashajielewa huyo. Yeah.
Ramsey, kuna kitu kinakudisturb sana. Unataka kusema nini? Juu nimeona like unataka kuongea.
Unajua mimi si unajua tu niko hapa ya umbea na kufurahia, nilikuja hapo umbea 411 umbea.
411.
So ndio kitu tena ni uma. Nimeona hiyo chupa inatingika sasa natamani nione.
Kwanza kabisa nitawaeleza hii chupa niliwaambia. Ukitaka kuiona vizuri basi ule mtu yuko ndani. Light izimwe, utamuona.
Ngoja mimi wacha niulize.
Kidogo tu. So my camera person, kitu tutafanya hiyo light yangu, but not for now, kidogo kwanza utaipunguza, asizime yote juu pia mi fans wangu nataka waone.
Yeah.